Habari wapendwa, leo tujifunze jinsi ya kukata na kushona mfuko kwenye gauni. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji na limeombwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo nimeamua nilifanyie kazi. Kwa jinsi ya kukata mfuko huu kwenye gauni, unachotakiwa kufanya ni kuchukua gauni yako ambayo inapoishia hafu yako kwenye inchi 15 16, utashuka inchi 2 kama ulivyoziona, na baada hapo utapima inchi 5. Hizi inchi 5 ndio inchi za kuweka kipande cha mfuko. Baada hapo utaweka alama zako pale ilipoishia inchi 2 na hapa ilipoishia inchi 5. Na baada hapo twende tukaone jinsi ya kukata mifuko. Utakunja kitambaa chako mara mbili ambacho kitakuwa na urefu wa inchi 10 na kitakuwa na upana wa inchi 7. Baada hapo utaacha uwazi wa inchi 6 kama hivi. Kule umepima inchi 5, huku utaweka inchi 6. Na baada ya kumaliza hapo utatoa shape ya mfuko wako kama hivi. Baada ya kumaliza kutoa shape, kinachofuata utakata mfuko wako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata kipande cha mfuko, sasa twende tukaone jinsi ya kushona. Jinsi ya kushona, tutashona kwa nusu inchi kama hivyo ambavyo unaona mimi napima. Na baada ya kumaliza hapo utachukua gauni yako na utashona kuanzia gauni yako inapoanzia hadi pale tulipoishia inchi 2. Baada hapo utatoa na utakuja utapima pale inapoishia inchi 5 kama hivi, utakazia na kushona. Kwa hiyo utamalizia kushona gauni yako hadi mwisho inapoishia kama hivi ambavyo unaniona. Baada ya kumaliza hapo utakunjua ile sehemu ambayo iko wazi, na kama hautonyoosha na pasi basi utachukua pini utabana kama hivi ambavyo unaniona mimi nabana, lakini kama utanyoosha na pasi itakuwa vizuri zaidi. Baada hapo utachukua kipande chako cha mfuko na utakiweka kama hivi ambavyo unaniona mimi nakiweka. Alama yetu ya inchi 5 imeishia hapa. Sisi kipande cha mfuko tumepima inchi 6, kwa hiyo unatakiwa ukizidishe kidogo ili kiwe nusu inchi. Kizidi kwa nusu inchi, ndo hivyo ambavyo nimekiweka mimi. Na baada hapo utapima kwa kufata nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Yani utashona kwa kuifata nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Utashona na ukifika mwisho wa kipande chako cha mfuko utatoa kama hivyo, na kilichobaki sasa utakuja ushone upande wa pili, kwa sababu vipande vya mfuko ni viwili. Kwa hiyo na upande wa pili utakuja utashonea kama hivi ambavyo unaniona mimi nashonea. Utageuza kama hivyo, na baada ya kugeuza utachukua kipande chako cha mfuko kilichobaki hiki kama cha kwangu hivi, na utaweka kama hivi ambavyo ninavyoweka mimi. Utazidisha kwa nusu inchi na kushonea kama hivi ambavyo unaniona mimi nashonea. Hakikisha unashona kwa nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Na baada ya kumaliza hapo utashona mfuko wako sehemu zilizobaki kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Kwa utakuja utashona kama hivi ambavyo unaniona mimi nakuonyesha, ndivyo utakavyoshona mfuko wako. Kwa hivi ndivyo unavyokatwa mfuko wa gauni na kushonwa. Kwa kama utakuwa na swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii. Mwisho kabisa, mfuko wetu unauona umekaa vizuri kabisa na unaonekana vizuri. Asanteni sana.